Mimi ni Zanura Rashidi.
Usisahau kubonyeza alama ya subscribe Kalamu TV Online.
Mimi ni Zanura Rashidi, nilio jina la kuzaliwa kwetu. Pale ninapoishi wanajua Mama Rama mke wa Yasini. Ndio hiyo juzi na mtoto mkubwa kama alikuwa ananifuata, labda ameogopa kuja huku. Wa miaka amemaliza la 7 juzi mwaka jana. Hiyo siku alikuwa amelewa, si tunalaga hivi wote, mtoto tumemkumbatia wote hapa, baba pembeni, mama pembeni. Mtoto sasa huyo mtoto wangu mkubwa tunalala wote, hatuna uwezo wa kuwa nanili chumba kimoja. Wote tunalala chumba kimoja. Huyo mkubwa akaja akasema, mama, uliona kitu baba alichofanya usiku? Nikamwambia ni nini mwanangu? Mimi mbona nilikuwa nimelala? Akasema hivi, mtoto alifanyiwa kitu kibaya na baba. Kumwangalia mtoto hivi kweli, nikamkanda maji asubuhi, sikumuongelesha. Akarudi kazini, nikamwambia hivi, akaja akasema hiyo labda ni nepi tu, unamwachisha mtoto nepi kwa muda mrefu. Nikanyamaza. Hiyo ya jana, na hata akaniambia hivi, nenda akaninunulie nyama. Jana ndio alikuwa amelewa, alikuwa sio sana, ndio akaamua kupumzika nyumbani, hajafanya kazi. Akaniambia hivi, nenda kaniletee nyama, akanipa 4,000 hapo, nikaondoka na huyu mtoto wa pili. Ndio tukarudi. Akafunga mlango, akamlawiti huyu mtoto mdogo. Amemlawiti huyu mdogo, akamlawiti, akamwambia dada yake hivi, nanili, fumba macho. Alivyomwambia fumba macho, ndio huyu mdogo huyu mkubwa akawa anaangalia angalia tu hivi. Akammaliza vitu vyake, akamfuta. Aisha anaangalia huyo mtoto dada yake na aka kadogo. Mtoto amewahi kumfanyia mwaka jana, tangia mimi kipindi nilikuwa mjamzito. Baba yao huyu wa miaka 6 na hisi au 5, cha kike tu kanasoma chekechea. Na huyu sasa hivi juzi tu nimejifungua mwaka jana wa mwezi wa 7.
Labda pengine umekuwa ukimnyima labda kushiriki tendo la ndoa?
Hapana, simnyimi. Hata nikimnyima pia ananifanyia nyuma. Hiyo nanyamazaga tu. Sasa nitasema mimi na mwanaume nisugulia nyuma, anamwaga vitu vyake ananyamaza.
Kwa hiyo wakati anawafanyia watoto hivyo, wewe ulikuwepo?
Na watoto?
Nilikuwa sipo, ndio nikarudi, mtoto mkubwa, huyu mdogo dada yake na huyu mtoto akaja akaniambia, na mimi nikabembeleza mtoto nikamkanda maji hiyo jana usiku.
Bro, nikwambie kitu ukutane. Nilikuwa nimelewa brother. Siwezi kujua. Nilikuwa nimelewa bro.
Ni kweli umekuwa ukiwaingilia watoto wako?
Ni kweli bro.
Umewaingilia kwa muda gani?
Siwezi mara moja mara moja tu. Sasa nasema ukweli jamani. Nilikuwa nimelewa tu, labda sio levi tena brother wangu.
Umekuwa ukiwafanyia hivyo kwa kipindi cha muda gani?
Sio siku mingi. Sio kila siku.
Ni muda mrefu?
No.
Na mke wako yupo, lakini kwa nini unaamua kuwafanyia hivyo watoto wako?
Sio kwa mtoto amelewa bro. Kwa hiyo nimelewa. Naomba msamaha unisamehe, sitarudia tena. Sitarudia tena.
Mke wako anakuwa yuko wapi wakati unawaingilia?
Tumelala.
Anakuwa amelala.
Tulikuwa tumelala.
Kwa maana hiyo unamvizia.
No.
Akiwa amelala una
Tuko tu nikuta mtoto amelala naye hapo.
Na huyu mtoto mdogo wa miezi 7 ni kweli umemwingilia?
Huyo sijamwingilia.
Umemwingilia yupi?
Ule huyo mkubwa tu basi.
Ana umri gani?
Huyo sijamwingilia mwanangu. Na hapo kwa jina Mwenyezi Mungu. Huyo mdogo sijamwingilia bro. Ni mkubwa, huyo mkubwa ndio nimemwingilia yule.
Kilichosababisha akamatwe ni huyu mtoto mdogo ndio
Mdogo ndio amesababisha akamatwe. Sisi tumepigiwa simu na majirani zake, tulikuwa kazini. Majirani zake na huyu baba ndio wamepiga simu kwamba mke wake yuko nje analia. Yuko nje analia, wakamuuliza unalia nini? Huyu mama akasema kwamba Baba Rama amembaka huyu mtoto mdogo wa miezi 6. Tulipopigiwa simu anatuambia jamani, njoni basi mnisaidie. Mimi sijui nifanyeje. Sisi tukatoka kazini, maana tulikuwa tumechelewa kutoka. Ndio tumekuja saa hizi hapa kuja kumuona huyo mama tumuulize imetokea nini. Ndio ikabidi tumfuate na huyu baba ili tumkamate tumpeleke polisi. Maana ni kitu ambacho amezoea. Ameshambaka huyu wa miaka 6, ameshamfanya mke kabisa, na akitaka kuwabaka anamfukuza mke wake nje, anabaka watoto ndani. Mwanamke wake analalaga nje mara nyingi. Halalagi ndani. Na kitu ambacho kimefanya leo tujue leo tukio ni huyu mdogo wa miezi 6. Amembaka tena.
Ni wa kike.
Itoyo ni dereva tumemchukua kijiweni. Tumetoka kazini tukampitia kijiweni tukamchukua tukafika naye pale nyumbani ndio tukamkamata.
Anapakiji wapi?
Anapaki kijiweni hapo hapa Ang'ata hapa. Ndio ni dereva Toyo anaharibu watoto. Afu uko mfungo. Amefunga huyu. Huyu amefunga.
Ramadhani Mzava. Tumekuja bana, tumekaa Gaza huko tunasikia kelele huku hivi, tunakuja kuambia kwamba jamaa kakoroga.
Tunaambiwa jamaa kafanyaje? Jamaa kakoroga kanini kanani machali kama hivyo, naambiwa kalaiti mwezi mtukufu kama huu hapa kweli shehe kuja na yeye mazingira kama hapo inakuwaje? Ni staili gani fasa? Na kwa sio kweli amekoroga buba. Naambia amelawiti, kwani atuambia amelawiti fasa. Makidi hapo, makidi yenyewe ukiangalia makidi bado ni wadogo. Miezi 6 mashe, miezi 6. Ni staili gani hiyo? Na kwa sio kweli ase mzee mmoja.
Hapo yenyewe amepona ingekuwa ni konga Renaro.
Hapo yenyewe ingekuwa ni mchai kule usa. Huyo ashapotea. Huyo ashapotea muda. Hapa hivi sasa hivi ni kusepa tu wenyewe watu wakatafute hela, ishaisha hiyo. Hapo kama ni hivyo, kama yeye mapolisi kama hivyo waende hivyo tu shehe wangu. Kwisha.
Unawaambia sasa nini vijana?
Ambia vijana bana, cha kwanza ni uvumilivu, afu tamaa ndogo ndogo achane nazo. Ni fezea.
Yenyewe ujomba yenyewe unajua ni staili gani? Kamkuta yenyewe huko yenyewe anawafanyia watoto wake unajua ni staili gani? Anawachokonoa. Anawachokonoa kabisa, alafu yenyewe ukimwangalia mke wake ni mzuri kikuzi yani. Yaani ni vibaya mno. Mke wake cheupe yenyewe mtoto wa Singida. Mtoto yenyewe ameumbika. Lakini sasa huyu jamaa yenyewe mapigo anaoleta ni uongo. Hapo ni staili ambayo analeta ni uchawi kabisa. Unajua ni nini? Asi huyu jomba anazingua pakubwa. Si amerudi kutoka huko kazini mjomba. Akamwambiaje mke wake? Akamkuta kwanza mke wake anapika. Akamwambiaje mjomba? Mama, kaa pembeni kwanza leo kuja sasa niongee na wanangu. Kuongea na wanangu unajua ni staili gani? Kumbe anawachokonoa bana aisee. Ase mjomba huyu jamaa kitu anaofanya hivi vitendo wenyewe ni vya ukatili, alafu wenyewe unajua ni nini? Nimemaliza.
Usisahau kubonyeza alama ya subscribe Kalamu TV Online.